Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis na kukaribisha kwenye taasisi ya Edukea Tanzania. Tunaendelea na somo la Kiswahili, kwa maana mada ambayo utajifunza ni mada kwamba somo ni la Kiswahili lakini pia ni kwa darasa la sita. Darasa la sita. Tunaendelea. Kwa hiyo mada ambayo tutajifunza ni mada ya ufupisho, lakini ni kwenye somo letu pendwa kabisa la Kiswahili na mada ni ya 13. Mada yenyewe inaitwa ufupisho. Katika mada hii utajifunza jinsi ya kufupisha habari bila kupotosha maana au bila kupotosha maana yake ya msingi. Lakini pia utajifunza mambo ya kuzingatia wakati wa kufupisha habari, kwamba je, ili usipotoshe maana ya msingi ya habari husika, vitu gani ambavyo unapaswa uvizingatie. Kwa hiyo mada yetu tutazungumzia mambo ya ufupisho, lakini kama tunajifunza kwenye ufupisho tutajifunza haya mambo makuu kabisa mawili ambayo ni jinsi ya kufupisha habari, lakini pia tutajifunza mambo ya kuzingatia wakati wa kufupisha habari. Unapaswa ufikirie vitu vifuatavyo. Ulishawahi kusoma hadithi yoyote? Kwamba je, wewe ushawahi kusoma hadithi yoyote ile? Unaweza kueleza hadithi hiyo kiufupi kabisa au kwa kutumia maneno machache kabisa. Inawezekana hiyo hadithi ina maneno mengi na maelezo mengi, unaweza ukaieleza hiyo hadithi kiufupi kabisa. Ni vitu ambavyo unapaswa uvifikirie. Tunaendelea kwenye ufupisho. Hapa lau kidogo tutajaribu kuangalia vitu viwili. Maana ya ufupisho. Tunaposema maana ya ufupisho, ni kitendo cha kueleza jambo kwa kutumia maneno machache kabisa, kwa muktasari au kwa ufupi, kwamba umesikiliza, unajua historia ya Tanzania mzima tangu tupate uhuru mpaka leo mwaka 2022. Je, unaweza ukafupisha historia ya Tanzania kwa sababu imeandikwa kwenye vitabu vikubwa kabisa, ukaeleza kiufupi kabisa, walau kutumia dakika 5 tu au dakika 2 tu kueleza historia ya Tanzania? Kwa hiyo hiyo ndo maana ya ufupisho, kwamba tunaeleza jambo ile kwa muktasari, kwa kutumia maneno machache. Lakini maneno haya machache sio yale ambayo yametumika kwenye ile habari. Unatumia maneno yako wewe mwenyewe. Tunaenda kwamba mambo ya kuzingatia katika ufupisho. Je, ili tufanye ufupisho, vitu gani ambavyo tunapaswa tuvizingatie? Kitu cha kwanza hapa, mambo ya kuzingatia katika ufupisho. Jambo la kwanza, kubaini wazo kuu katika kila aya. Jambo la kwanza ni kubaini wazo kuu katika kila aya. Na hapa kabla ya kubaini hili sasa, kitu cha kwanza lazima ufahamu hiyo mada inazungumzia nini. Mada hiyo inazungumzia nini, au hiyo hadithi au kitu chochote au hiyo habari inazungumzia nini. Kwa hiyo ukishabaini wazo kuu, ndio utakuja hapa sasa utabaini wazo kuu la kila aya, kwa sababu kila aya utakuta lina wazo kuu ambalo pia linafanyaje, linazungumziwa kwenye aya husika. Kwa hiyo ni jambo la pili. Utafanya jambo la kwanza kubaini mada kuu kwenye hiyo habari, lakini jambo lingine utabaini wazo kuu ambalo linajitokeza au lililotawala katika kila aya. Lakini jambo lingine, kutopotosha maana ya msingi. Usipotoshe maana ya msingi. Kama habari inazungumzia kuelimisha, basi hata ufupisho wako uzungumzie kwenye jambo la kuelimisha. Kama jambo linaelezea swala zima, mada kuu ni kuburudisha, basi wewe utakapofanya ufupisho hakikisha kwamba hiyo mada nayo au ufupisho wako jambo liko pale pale, inaendelea kuburudisha tu. Lakini jambo lingine, kutumia maneno yako. Usitumie maneno ambayo yapo kwenye ile matini chanzi, kwa maana kwenye ile taarifa husika. Tumia maneno yako wewe mwenyewe binafsi. Sasa katika ufupisho hapa nitaeleza walau kiufupi kidogo. Kwa mfano, unasoma habari, lakini hiyo habari ambayo unaisoma inazungumzia umuhimu wa misitu.
Unaona pale juu ameandika umuhimu wa misitu. Unajua kumbe jambo la kwanza napaswa nifanyaje? Nifahamu umuhimu wa misitu. Ukishafahamu umuhimu wa misitu, sasa unasoma, naanza pale, labda misitu ni eneo ambalo kunakuwa na mchanganyiko au mkusanyiko wa miti wa aina mbalimbali za miti. Kuna aina mbili za miti. Kuna aina mbili za misitu, ambayo misitu ambayo inawezekana binadamu tu mwenyewe akapanda miti, au ile misitu mingine ambayo inafanyaje? Ile misitu mingine ambayo miti imeota tu yenyewe, misitu asilia. Kwa hiyo unaona kumbe wazo kuu katika aya ya kwanza inajaribu tu kueleza maana ya nini? Maana ya misitu. Kwa hiyo utakapofupisha habari hakikisha kufahamu kwamba aya ya kwanza inazungumzia nini? Umuhimu wa misitu. Inazungumzia kumrazi, inazungumzia maana ya misitu. Kwa hiyo utatumia maneno yako machache kabisa kueleza nini maana ya misitu. Unasoma aya nyingine, labda inajaribu kueleza umuhimu wa misitu, mfano labda misitu tusaidia kupata vifaa vya ujenzi, misitu inatusaidia kupata dawa za asili, misitu pia inakuwa inachochea nini? Utalii. Ameeleza hoja nyingi, kwa hiyo unajua kumbe aya hii nikitaka nifupishe au nitakapofupisha aya hii inazungumzia tu umuhimu wa misitu. Kwa hiyo utaeleza kiufupi kabisa umuhimu wa misitu kwa kutumia maneno yako. Usirudie tena yale maneno ambayo ameyatumia yeye. Kwa hiyo unajua hapo utafupisha kwa ufupi kwamba kwa sababu unajua hii aya inazungumzia umuhimu wa misitu. Unasoma aya nyingine unakuta anazungumzia athari au changamoto ambazo hii misitu yetu imekuwa imefanyaje ikikumbwa, labda kwa mfano uchomaji wa misitu au uchomaji wa moto misitu, au hii misitu imekuwa ikichomwa moto, labda shughuli za binadamu kama vile ujenzi wa miundombinu, barabara na kadhalika. Unakuta baadaye anakuja kuona labda ukosefu wa mvua za kutosha ambayo inapelekea hii miti inafanyaje, inakauka na kadhalika, vitu vingi ambavyo akavitaja. Kwa hiyo unabaini kumbe sasa kwenye aya hii anajaribu kuzungumzia nini? Kuzungumzia changamoto ambazo zimekuwa zikikumbwa na misitu au zikibaliana na misitu yetu. Kwa hiyo utaeleza hizo changamoto kwa kutumia maneno yako. Aya nyingine unaenda kuja kusoma unakuta anajaribu kueleza nini kifanyike ili hii misitu isifanyaje, isiharibiwe. Labda elimu inapaswa itolewe, zitengenezwe sera mbalimbali kama vile kata mti panda miti, kata mti panda miti. Lakini pia elimu kwa umma ipewe juu ya athari hasi ambazo zinaweza zikajitokeza kutokana na nini? Kutokana na ukataji wa misitu ovyo au ukataji wa miti ovyo. Kwa hiyo hapo unajua kumbe hii aya inazungumzia nini kifanyike ili kuinusuru misitu yetu. Kwa hiyo utatumia maneno yako kiufupi kabisa, maneno machache kabisa, kwa kufanyaje? Kwa kuzingatia huu utaratibu, kwa kubaini kwamba aya hii inazungumzia vitu, mambo ambayo yanaweza kafanyika ili kuweza kuinusuru misitu. Kwa hiyo ukiwa unaenda hivyo basi utakuwa unatengeneza ufupisho mzuri, kwa sababu kila aya unasoma na unabaini wazo kuu kama nilivyoelekeza hapa. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umeelewa au utafanya ufupisho ambao uko vizuri kabisa. Sasa hapa sikiliza kwa umakini hadithi ya maisha ya kuku, kisha jibu maswali yafuatayo. Sasa hapa mimi sitakusimulia kwa sababu hapa nitaka nikusimulie, lakini nataka nikupe kazi. Inawezekana kusikiliza kwa sasa hapa tafuta kitabu cha darasa la 6 ambacho kimeandikwa na taasisi ya elimu. Utaenda kwenye sura hii ambayo tunajifunza hapa. Kwenye hii sura au kwenye hii mada utakutana na hii hadithi. Tena mpaka hii picha pia utafanyaje? Utaikuta. Utakapoikuta sasa utasoma ile habari, utasoma ile hadithi, kwa sababu inazungumzia hadithi hapa. Tunaona wakuku hapa. Inazungumza tena hadithi nzuri kabisa, utafurahia, utaipenda. Utakapoisoma ile hadithi sasa kutoka mwanzo mpaka mwisho, utakuja kujibu maswali haya yafuatayo kama zoezi letu jinsi linavyofanyaje, linavyoonekana hapa. Zoezi letu kama linavyoonekana hapa. Zoezi letu kama linavyoonekana hapa. Kwa mfano anza hapa, taja majina ya nchi zilizotajwa kwenye hadithi hii, eleza sifa zake. Kwa hiyo hapo ukiisoma vizuri, na mimi nilitaka nikusimulie, lakini sasa sije ukawa mvivu.
Au usinielewe. Kwa tafuta kitabu alafu usome. Ukisoma utafanya hilo zoezi sasa. Itakuwa umefanya jambo zuri kabisa na utaelewa vizuri na utafanya ufupisho ambao uko vizuri kabisa kabisa, kwa kuzingatia yale mambo ambayo tumefanyaje, tumejifunza. Usipotoshe maana. Unapofanya ufupisho usije ukapotosha maana. Lakini pia tumia maneno yako, usichukue maneno ambayo yapo tu kwenye hii habari ambayo nimeitumia hapa. Chukua habari, tumia maneno yako wewe mwenyewe baada tu ya kuelewa hiyo habari. Ukishaelewa ile bahari, weka au kumrazi sio bahari. Ukielewa hiyo habari, ukishaielewa vizuri hiyo habari, itakusaidia wewe sasa kufanyaje? Kufanya ufupisho, utaandika kwa maneno yako. Na hapo epuka sana, sio unapofanya ufupisho afu naangalia habari, maneno, unachukua sentensi mbili unakuja kuziweka kwenye ufupisho. Kwa soma kwanza habari, utakapoisoma habari ukiielewa sasa njoo ufanye ujibu sasa, au uanze kufupisha hiyo habari. Kwa hiyo utakapofanya hiyo habari au utakaposoma hiyo habari itakuwa umefanya vizuri sana. Asante sana kwa kunisikiliza.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.